Umenifuta yote, habari umebadili yote.
Tulipo sasa hivi tuko kwenye snagging final touch za kufanya hii kazi watu waanze kutumia hii sehemu. Lakini kazi kama unavyoiona tumemaliza kazi. Hapa tulipo ni sehemu ambayo watu watakuwa wanauza bidhaa mbalimbali kama nazi, nyanya, vitu ambavyo bidhaa za kawaida za sokoni. Lakini pia hili soko hatujaweka halijawa soko la kuuza bidhaa tu za kawaida. Hili soko lina sehemu la bidhaa za kawaida kama tutakavyoona tutakapokuwa tunatembea, lakini soko hili pia lina sehemu la bucha za nyama. Pia katika soko hili tuna sehemu za machinjio ya kuku pamoja na maandalizi ya packaging ya kuku. Lakini pia tuna rentable space za kuweka maduka mbalimbali na supermarket ambayo itakuwa juu. Pia tuna maeneo ya restaurant ambazo watu watazikodisha kwa ajili ya huduma za vyakula kwa watu ambao watakuwa wanafanya kazi hapa sokoni. Lakini pia tunazo sehemu za toilets ambazo zingine zipo hapa ndani na nyingine zipo maeneo ya nje ya jengo. Lakini pia achana na hivyo, katika soko hili pia kuna sehemu imekuwa provided kwa ajili ya huduma za kibenki kama M-Pesa. Watu wa benki watakuja kuweka ATM mashine zao kwa ajili ya kuoperate huduma za kibenki katika hili soko. Hiyo nimetoa brief tu ya maeneo mbalimbali ambayo yapo katika soko hili kwa maana ya humu ndani. Lakini pia tuna maeneo ya parking kama mnavyoyaona kwa ajili ya kupaki magari madogo ambayo yanakuja kwa wateja ambao wanakuja kupata huduma hapa kwenye hili soko. Lakini pia katika hili soko tuna upande, kwa sababu ni soko kuu, tunategemea kuna bidhaa mbalimbali ambazo zitakuwa zinatoka, nyingine zinatoka nje ya mkoa wa Dodoma, nyingine zitakuwa zinatoka humu humu kama ndugu zangu Wagogo watakuwa wanalima na wao. Kwa hiyo bidhaa zitakuwa zinakuja na magari makubwa, na kuna sehemu kwa ajili ya delivery points ya hizo bidhaa kabla hazijaingizwa kwenye soko hili. Lakini pia kwa sababu ni sehemu ya delivery point, masoko mengine madogo madogo ambayo yanazunguka jiji letu la Dodoma wanaweza kuwa wanakuja kuchukua bidhaa ambazo zinakuja katika hili soko la Dodoma. Kwa karibuni sana, naomba tuanze kutembea tuone hayo maeneo mbalimbali ambayo nimewaelezea. Kama mnavyoona, hivi ndio vizimba ambavyo watakuwa wanauza bidhaa zao mbalimbali. Na kwa sababu ya sehemu ya, yaani kwa sababu ya kuruhusu movement za watu sokoni, kutakuwa na hewa kuwa nzito. Hili jengo upande wa jengo kuna open kama unaona tumeingia tu hapa. Upande mwingine hapo kuna sehemu ya kuingia ya kutokea huku sasa kwa juu kuna space kwa ajili ya supermarket pamoja na maduka mbalimbali kwa watu wanaweza kuuza bidhaa nyingine kulingana na bidhaa ambazo zinauzwa sokoni za kawaida. Sasa naomba tuingie upande huu wa kushoto, upande wa kushoto huku ndio sehemu ambayo niliwaambia ni sehemu hii sehemu tulipo sasa hivi. Hii sehemu tulipo sasa hivi ni sehemu ya kwa ajili ya kuchinjia kuku. Kuku watakuwa wanachinjwa huku. Kuna sehemu za kwa ajili ya kuwaoshea au kuku baada ya kuchinja. Kuna sehemu tuna mifereji mizuri tu ambazo kwamba kuku akishachinjwa zile damu wakifagia inaingia kwenye mifereji. Kuna sehemu special ambayo hizo takataka kwa ajili ya kuku zina chemba yake special ili kuepusha harufu mbaya. Kwenye sehemu nyingi za machinjio usipo consider vitu kama hivyo, unakuta sehemu inakuwa inanuka vibaya, unashindwa hata kuimanage. Kwa hiyo tumekiona hapa kuna sehemu special tumeweka kwa ajili ya kutoa huo uchafu. Tukishachinja hapa au kuku wakaoshwa vizuri, upande wa pili ni sehemu ya packaging. Watakuwa wanafanya packaging ya kuku kwa wale kuku ambao wanapelekwa kwenye supermarket ambazo zitakuwa hapa au nje ya hapa. Lakini pia kama kuna watu ambao watakuwa wanataka kuku binafsi, kama wanataka kuja kuchukua kuku, kuna sehemu ambazo ziko hapo ambazo unaziona kama ni madirisha ambayo yanafunguka. Kuna mtu ambaye atakuwa kwa ajili ya kusave kama unahitaji kununua au kuku. Lakini pia kwa kuzingatia swala la usafi, wafanyakazi wote ambao watakuwa wanafanya kazi hapa kwenye hii sehemu ya kuchinjia wanayo sehemu special kwa ajili ya kubadilisha nguo zao. Kama anakuja sasa kwa amevaa suti kama mimi, ukifika hapo unavaa nguo zako za kazi, unavaa nguo zako za kazi, unafanya kazi, ukimaliza kuna bafu la kuoga kabisa, unaoga, unakuwa msafi, unarudia nguo zako. Kama ni jioni kuondoka, unaenda. Kwa hiyo tumeweka hiyo sehemu kwa ajili ya watu wanaohusika na kuku. Lakini kwa upande wa pili ambao naomba niwapeleke hapo kabla tujapanda juu ni sehemu za mabucha. Mabucha kwa ajili ya nyama.
Labda niulize swali kwamba mara nyingi sehemu za public shida nyingi na mara nyingi inajitokeza kwenye vyoo.
Mmetengeneza utaratibu gani wa kuhakikisha vyoo vinakuwa salama? Vyoo vinakuwa salama wakati wowote watu watakapokuwa ingia kujistiri na kutoka. Mmetengeneza utaratibu gani?
Kwanza, kwa sababu mimi nimesema ni mhandisi mshauri ambao kazi yangu kubwa ni kusimamia ujenzi na kuhakikisha kwamba natoa provision ya vitu vyote ambavyo vinakidhi mahitaji ya sehemu zote ya soko ikiwemo chooni. Kwa maana kwa utaalamu wa kwangu wa kuprovide sehemu, tumeprovide vyoo vya kisasa kabisa, umeona, ambavyo tumehakikisha kwamba maji yanafika vizuri, maji kwa ajili ya usafi, kwa sababu choo chote kikuwa kisafi kinahitaji kuwe na huduma frequent, huduma ya maji. Tumehakikisha tuna huduma ya maji katika kila sehemu na namna ya kutoa chemba za kutolea uchafu kwamba zinaweza zikatoka vizuri kupeleka huko. Lakini kwa maana soko likishaanza kuoperate, ikianza kuoperate kwa control binadamu, tunajua kweli control binadamu inabidi wawepo watu kwa ajili ya kucontrol. Na sisi kama washauri tumetoa ushauri na mkurugenzi wa jiji amesema kutakuwa na kampuni special ambayo itakuwa kazi yake ni kuoperate hili soko. Sio kwamba wanakodisha kwa watu kinacho, kutakuwa na kampuni ambayo ni kampuni ya jiji ambao wataoperate ili soko. Katika hiyo operation watainclude mpaka watu ambao wanazingatia usafi katika hayo maeneo. Yaani sehemu sasa kuanza kutumika, yaani hata kusema unataka kutumia kile, kama ndio kwenye utaratibu sio kutembea tena. Sokoni sio sehemu kama useme ni kwenye restaurant uta provide sana AC ukategemea AC safe watu ndani. Hiyo utaweza kufanya kwenye supermarket, lakini kwenye sehemu kama hizo ambazo kuna bidhaa mbalimbali, mtu analeta viazi nini, kwa hiyo yani ni sehemu ambayo hewa inayotakiwa ni natural hewa ambayo unaona kama nilivyosema tumeacha pande nne zote open. Unaweza kuingia kule, unaweza kuingia huku, unaweza kuingia kushoto, unaweza kuingia kulia, sehemu zote unaweza kuingia, lakini pia tumeziacha wazi kwa maana ya sababu ya kitaalamu ni circulation ya hewa. Na ndio maana ukiona tukuacha hapo na hapo katikati tumeweka kama ndio sehemu ya ngazi za kupandia juu ili sehemu hewa iweze kupita. Tunaita cross air ventilation. Tumeweka cross air ventilation ili kuwe na hewa ya kutosha wakati watu wanafanya kazi humu ndani. Na hii sehemu ambayo tumeona tuna hii ndo main entrance ya market. Hii tunayoiona hapa mbele. Katika hii main entrance ya market utaona huku tumeacha eneo kubwa, tumeliacha wazi, eneo kubwa tumeliacha wazi. Haya maeneo tumeacha wazi kwa sababu ya kuruhusu huduma za kibenki kufanya partition wao wenyewe. Benki wenyewe wakija kama CRDB, NMB wana standard zao ambazo walituomba tu space ambayo wanataka, na sisi tuka provide space kwa watakuja kuweka partition wao kwa ajili ya huduma zao za kibenki. Lakini pia kutakuwa na watu wa M-Pesa na Tigo Pesa katika ile eneo la kuingilia. Na huku kushoto kwangu ndo kuna sehemu za mabucha mbalimbali. Kwa hiyo nimeona nielezea hapo kuna mabucha, tukipita utaangalia tu haya mabucha, then tutapanda tuangalie na huko juu kuna nini. Bucha kisasa kabisa. Kama ataka refrigerators, ataka zile mashine za kukatia, sisi tume provide eneo, yeye atafanya. Kwa hiyo mabucha yanafanana, ya mabucha yako 11 jumla. Naomba tu
Machinjio.
sasa ng'ombe hapa tuchinji. Yaani ng'ombe sasa hapa kama itakuwa labda magari kama magari yanayoleta nyama sasa wengine itakuwa ni kwa ajili ya kuweka na kuuza, lakini sio kwa kuchinja ng'ombe.
Kwa inaletwa tu.
Machinjio tulionao ni machinjio tu ya kuku ambayo nimeonyesha kule. Machinjio ya kuku na kupackage kuku. Kwa ng'ombe hapana. Ng'ombe nadhani kwa Dodoma wameprovide sehemu special ambayo itakuwa kwa ajili ya kuchinja ng'ombe. Tukisema tuweke kile kitu hapa, hivyo vingine walivyoviweka huko vitakuwa vifanyi kazi.